Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, watoto zaidi ya milioni 1 hawako shuleni nchini Mali. Kulikoni? Serikali ya Kenya yatolewa wito kulinda watetezi wa mazingira. Na mashinani leo tunaelekea Tanzania. Tunakutana na Chris Maina Peter ambaye ni mhadhiri wa sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini humo, akizungumzia umuhimu wa Umoja wa Mataifa. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 30 Mei mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF Henrietta Fore anazuru Mali ambako miaka 6 baada ya kuanza mgogoro wa kaskazini mwa nchi hiyo ghasia zinazidi kuongezeka huku watoto nao wazidi kunyimwa haki zao kama vile chakula, elimu na kuishi. Patrick Newman na ripoti kamili.
Before katika ziara yake hiyo ameanzia kituo cha afya cha Safo kwenye mji mkuu wa Mali, Bamako, ambapo wanawake wanapeleka watoto wao kupata huduma za kiafya wanazohitaji. Hii ni kwa sababu zaidi ya watoto 850,000 walio na umri chini ya miaka 5 wanakabiliwa na utapiamlo, huku wengine 270,000 hali zao ni tabani. Nayo maeneo ya kaskazini na kati mwa Mali yanakabiliwa na viwango vya juu zaidi vya utapiamlo kutokana na mapigano, sana sana karibu na eneo la Timbuktu, huko idadi ya watoto ni zaidi ya asilimia 15.
The children of Mali are really suffering in silence.
Watoto wa Mali kwa kweli wanateseka kimoyomoyo.
It is difficult in Mali because of the rising violence, but also the years have taken a toll.
Ni shida nchini Mali kwa sababu ya kuongezeka kwa ghasia, lakini pia umri nao umechangia. Kwa utapiamlo, watoto wengi hawakuwa wanapata chakula wanachokihitaji, na tuna wasiwasi kuwa zaidi ya robo milioni ya watoto watafariki dunia mwaka huu wakati wa mavuno madogo, na hivyo ina maana kuwa kuna hofu, na hofu hiyo ni kwa watoto wote.
So in malnutrition, many of the children have not been getting the diets that they need. We are worried about more than a quarter of a million children dying this year during this lean season. And it means that there's a risk, and it's a risk for all the children.
Kisha alitembelea moja darasa la shule ya Kalambambugu mjini Bamako. Hadi sasa shule 750 bado zimefungwa katika sehemu za kaskazini na katikati mwa nchi hiyo kutokana na hali za usalama. Hata hivyo, kwa wale ambao wako shuleni na baadhi kutembelewa na mkuu wa UNICEF walifurahi na kushangilia. Zaidi ya watoto 300,000 walio na umri wa kwenda shule hawapo shuleni, na ndipo Before akafunguka.
They are also not in school, so more than 1 million children are out of primary school, and another 1 million are out of secondary school.
Watoto hao pia hawako shuleni. Kwa hivyo watoto zaidi ya milioni 1 wanakosa elimu ya msingi na wengine milioni 1 hawapati elimu ya sekondari.
Serikali ya Kenya imeshauriwa kuchukua hatua za haraka kulinda watetezi wa mazingira ambao sasa wanakabiliwa na vitisho pamoja na udhalilishwaji. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Watetezi hao wa masuala ya mazingira ni Alfred Ogola, Wilfred Kameshu, Anastasia Nambo na Kavumbi Munga. Yaelezwa kuwa wamekuwa wanakabiliwa na vitisho baada ya kutoa ushahidi dhidi ya myeyushaji wa madini yanayoshutumiwa kuharibu mazingira. Wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa katika taarifa yao waliotoa leo huko Geneva, Uswisi, wametaka vitisho dhidi ya watetezi hao vikome. Taarifa zinazungumzia kuwepo kwa ugonjwa unaosababishwa na sumu ya risasi katika eneo la karibu na sehemu ya kiwanda hicho cha kuyeyusha risasi. Kesi ilifunguliwa na watetezi hao wakatoa ushahidi na sasa wanapata vitisho. Mathalan, watu wasiojulikana wamekuwa wakienda nyumbani kwa watetezi hao nyakati za usiku na kugonga milango yao kwa wakiwapigia makelele wakiwataka wafungue. Mmoja wao alishambuliwa na kumwagiwa vitu ambavyo vilisababisha macho yake kuwasha pamoja na kuvimba. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema kamwe haikubaliki kwamba watu hao waendelee kutishwa, kushambuliwa na kufedheheshwa mara kwa mara na hakuna hata mtu mmoja ambaye amewajibishwa. Watetezi hao wanatarajiwa kutoa ushahidi mara nyingine katika kesi dhidi ya serikali na myeyushaji wa risasi kwa kukiuka haki dhidi ya mazingira salama yaliyowekwa katika ibara ya 42 ya katiba ya Kenya. Hii ni mara ya tatu kwa wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuiomba serikali ya Kenya kulinda na kuheshimu haki za wanamazingira, na hadi sasa serikali ya Kenya haijatoa kauli yoyote.
Punde ni mashinani na leo tunaelekea nchini Tanzania. Tunakutana na Chris Maina Peter ambaye ni mhadhiri wa sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini humo akizungumzia umuhimu wa Umoja wa Mataifa. Baki nasi.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinye.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele. Katika jitihada za pamoja za Umoja wa Mataifa na serikali duniani kuhakikisha misitu inalindwa ili kudhibiti mabadiliko ya tabianchi, Tanzania imejiwekea mkakati kabambe wa miaka 5 kwenda sanjari na lengo hilo. Flora Nducha na ripoti kamili.
Hayo yameelezwa na Dr. Ezekiel Mwakalukwa ambaye ni mkurugenzi wa misitu na nyuki katika Wizara ya Maliasili na Utalii nchini Tanzania alipohojiwa na Umoja wa Mataifa jijini New York, akizungumzia changamoto ya uhifadhi wa misitu hususan kwa wananchi wa vijijini ambao kwa asilimia kubwa wanalazimika kutumia mkaa. Dr. Ezekiel amesema
Serikali ilivyoona kwamba kuna haja ya kuwa na malengo kama haya katika mpango wake wa kitaifa wa miaka 5 wa kupunguza matumizi ya nishati ya mkaa kwa asilimia 60 mijini, ilikuwa imeona mbali. Ni kweli kwamba jamii yetu kubwa au Watanzania wengi wanatumia nishati ya mkaa kwa kupikia. Takribani asilimia 80 ya wananchi wanatumia nishati hii ya kupikia. Nilipokuwa katika mkutano huu katika mawasilisho mbalimbali nimekuja kujifunza kumbe sio Tanzania peke yake, dunia nzima matumizi ya nishati ya biomass ikiwepo mkaa na kuni ni zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo nchi nyingi duniani bado wanatumia nishati ya mkaa na kuni kwa maana ya biomass, wengi wapo, ni asilimia kubwa. Lakini sasa kadi ambavyo tunaendelea kutumia, kama tutakuwa na mipango iliyoendelevu, ndio ile hofu ambayo nchi zote zimekumbana kwamba jamani, tunakoelekea sio kuzuri. Ndio maana likaweka lengo la kuwa na matumizi endelevu ya mazao ya misitu. Kwa hiyo sisi nchi ilivyoweka lengo hili, kuna juhudi mbalimbali zimefanyika. Kwanza, kama serikali imeendelea kuhakikisha kwamba wananchi walio vijijini wanapata nishati. Moja ya kwanza ni ya umeme. Sasa hivi serikali inafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba vijiji vinafikiwa na nishati hii. Kupitia programu ya REA karibu asilimia 40 ya vijiji vyote vimefikiwa. Na vijiji tulivyonavyo Tanzania ni karibu 12,000. Sasa ukisema 40, asilimia 40 ya vijiji 12 ni kazi kubwa ambayo serikali imefanya.
Na endapo serikali ina mpango wa kueneza umeme kuepusha hilo, wanavijiji watawezeshwa vipi kumudu gharama za umeme wakati mkaa na kuni wanavipata bure?
Sasa matumizi ya umeme pia ni changamoto, kwa sababu pia zile bei yake sio wengi ambao wanaweza wakatumia kwa kupikia, lakini angalau vijijini kutakuwa na umeme ambao watu wanaweza wakajishughulisha kupitia ule umeme, wakafanya shughuli mbalimbali zikapatia kipato. Kipato hiko kinaweza kikawasaidia wao kununua gesi, kwa sababu pia kupata la vifaa vile vya kutumia vya gesi ni changamoto. Jiko la gesi linaweza likawa labda na bei yake 150,000, ule mtungi wenyewe labda 50,000, unasema hapo unakwenda kama 200,000. Sasa mwananchi wa kijijini kununua huo mtungi na jiko la gesi bado ni changamoto, lakini ukimwezesha akipata umeme akaweza kufanya biashara akaongeza kipato chake, mwisho wa siku anaweza kuwa na uwezo wa kununua ile jiko la umeme la gesi. Lakini pia bado kwamba tunapopunguza matumizi ya mkaa, tunaposema mijini, ni kwamba huu mkaa unatoka kijijini na unatengenezewa kijijini. Kwa hiyo ukiweza kuwasaidia wale wanaoishi mjini wakabadilisha matumizi yao ya nishati ya mkaa wakaenda kwenye gesi, kwa namna hiyo utakuwa umepunguza uharibifu wa misitu. Sasa serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania na Wizara ya Nishati wameingia katika mpango ambao wanataka kuwawezesha wafanyakazi kupata mikopo ya majiko pamoja na mitungi ya gesi.
Kwa hiyo wamefanya mawasiliano na Wizara ya Utumishi kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakaunganisha wafanyakazi wote kupata mkopo wa vifaa, na mazungumzo yanakwenda vizuri. Endapo Wizara ya Utumishi itakapokubali, basi haya makampuni ambayo yanasambaza gesi na vifaa vya gesi yanaweza kaingia mikataba na wananchi, especially wafanyakazi, na wakakopesha hivi vifaa vya gesi.
Na sasa ni mashinani ambapo leo tunaelekea nchini Tanzania. Tunakutana na Chris Maina Peter ambaye ni mhadhiri wa sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini humo. Anazungumzia umuhimu wa Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa unafaa. Dunia na jamii ya kimataifa inahitaji mahali pa kukutana, mahali pa kufanya majadiliano. Mimi nadhani tunachokosea sisi watu wa nchi zinazoendelea ni kwamba hatutumii muda mwingi kushiriki katika mijadala. Tunahitaji sisi tujadiliane kila mahali tuwepo, na tukiwepo kila mahali sisi ni wengi. Hatutumii wingi wetu vizuri. Mimi nadhani tungeweza kutumia wingi wetu vizuri kwamba katika kila mjadala sisi tuwepo, katika kamati zote sita za Umoja wa Mataifa tuwepo na tupige kelele. Mimi nadhani tungeweza kutumia Umoja wa Mataifa vizuri, tungenufaika sana. Mimi nadhani Umoja wa Mataifa ni chombo kizuri na kinatakiwa kiwepo, lakini vile vile na sisi tuchukue nafasi yetu vizuri katika Umoja wa Mataifa.
Nashukuru kuzungumza na
Naam, kwa maoni hayo ndipo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.